Simba ndio maana mzee unavutia kwako.
Sio navutia kwangu. Mpira jana umeonekana kaka. Mpira jana kwa sababu juzi Yanga amecheza, yeye alikuwa na position 68 kwa 32. Yaani Yanga alikamata game yeye. Ile ikamgeukia akafungwa yeye. Ila jana Simba wale jamaa wamevutana. Kama kipindi cha pili walituzidia. Ila sema penalty imetuokoa na wenyewe pia walipata penalty wameikosa kufunga.
Bwana ubishi ule wa Pinpin Camara na Aishi Salum Manula.
Jana umeisha. Jana umeisha. Yule ni mtu mwingine kabisa. Hata Diala mwenyewe lazima muelewe yule jamaa. Yule ni mchezaji wa aina nyingine kabisa yule. Yule sio kufananisha yule.
Yule Kamara sio kufananisha yule.
Huwezi kufananisha na mtu yule.
Bwana we Manula ni zaidi ya yule jamaa wewe.
Kwa kipindi chake ni zaidi yake, ila kwa sasa sio yeye tena. Kwa sababu mpira kuna wakati wako.
Bwana Yanga wanaenda kucheza na Namungo. Wanaenda kutua pale Lindi dhidi ya Namungo. Mechi ya nne wanaenda vipi? Hii mechi wanaweza wakapona kweli?
Yanga ana wakati mgumu kwa sababu Namungo mchezo anautaka na Yanga anautaka. Namungo yeye matokeo yake naye ni mabaya na Yanga naye ni mabaya. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Yanga ajiangalia anaweza akaangukia tena.
Sio kwamba wanaenda kufufukia kwa Namungo.
Hawezi kufufukia pale. Mgunda anawataka sana wale. Wale ni wabaya wake toka alivyo kwa Simba. Yanga striker hana.
Yaani Yanga wana Dube ambaye wamemsajili kwa pesa nyingi sana mzee.
Amemsajili kwa muhemko, ile yule sio mchezaji wa kucheza Yanga. Level yake ni ya chini sana yule. Yule itakiwa endelee kucheza Azam. Na yule kinachomwangusha ni kuongea maneno mabaya kwenye timu ile ambayo imempa jina.
Kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.